Wito huo umetolewa mjini Dodoma na mkuu wa idara ya TEHAMA katika Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Profesa Justin Anatory, wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya usimamizi na uendeshaji wa mtandao, yaani internet, ambayo yanawahusisha watu aina mbalimbali wakiwemo wakulima.
Mtanzania anaishije? Kuna mambo mengi ambayo tunafanya kama Tanzania, lakini je, kwenye mitandao yetu yapo? Watu wanataka kufanya kwa mfano research, kuangalia ni kwa jinsi gani Mtanzania ameweza kufika stage fulani, au tumuendelezeje, Mgogo muendelezeje? Hiyo information utaipata wapi? Unakuta. Kwa hiyo tukitengeneza mkonga wa taifa ukawa hauna traffic, hauna magari yanayopita. Kwa sababu gani? Hatuna generation, hakuna local content, haipo.
Mapema akimkaribisha Profesa kufungua mafunzo hayo, mmoja wa wakufunzi ambaye pia ni meneja wa kampuni ya mitandao ya ICANN Bwana Bob Ochieng alichukua fursa hiyo kuwahimiza Watanzania kuwa wauzaji katika mitandao badala ya kuwa bidhaa kwenye Facebook na WhatsApp, na hivyo kuwatajirisha wamiliki wa mitandao hiyo bila wao kujua.
We want to change that. We can also be sellers. Okay? We can also be sellers. Because Facebook is not free. Even in Freetown, Sierra Leone, nothing is free.
Washiriki wa mafunzo hayo watapata nafasi ya kuelewa ni fursa zipi zinazopatikana katika mitandao na watazitumia vipi ili kunufaika katika shughuli zao za kila siku za kiuchumi, huku wakileta mabadiliko makubwa ya matumizi ya mtandao nchini. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.